Watanzania leo wanaungana na dunia nzima kuadhimisha Siku ya Mtoto wa Afrika. Maadhimisho ya siku hii yalianza mwaka 1991 baada ya kuteuliwa na Umoja wa Afrika katika kuenzi michango ya watoto walioshiriki maandamano mjini Soweto, Afrika Kusini mwaka 1976 pamoja na kujengea jamii uelewa juu ya umuhimu wa elimu bora kwa watoto. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ya kitaifa mwaka huu ni "Zingatia Usalama wa Mtoto katika Ulimwengu wa Kidijitali." Kauli mbiu hiyo inasisitiza kuwalinda watoto na kuwaongoza kwenye matumizi ya kidijitali ikiwemo simu za mikononi, kompyuta na runinga, kwa kuwa vikitumiwa vibaya vinaweza kusababisha ukatili wa mitandaoni kwa watoto. Siku ya Mtoto wa Afrika hutumika kuwakumbusha watoto wetu hatua ya kijasiri walioichukua watoto wenzao huko Afrika Kusini katika kulinda haki zao. Watoto wanakumbushwa kwamba wanaweza kuleta mabadiliko hata wakiwa wadogo. Kwa hivyo Siku ya Mtoto wa Afrika inaadhimishwa kwa maslahi mapana ya watoto wa Afrika na inapaswa sisi watu wazima kujitolea kwa hali na mali katika nafasi zetu ili kushughulikia changamoto nyingi zinazokabili watoto katika bara zima na hasa hapa nyumbani Tanzania. Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA katika kuadhimisha siku hii kinatoa rai kwa jamii kuweza kuongeza ulinzi kwa watoto kwa kuwakinga na vitendo vya ukatili dhidi yao ikiwemo ukatili wa mitandaoni, mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ulawiti, ubakaji, ukeketaji, unyanyapaa na ajira za watoto. TAMWA kupitia tamko hili ambalo ni sehemu ya maadhimisho kinamtaka kila mtu kwenye jamii kuwa chachu ya kutengeneza mazingira rafiki kwa watoto, kuweza kutoa taarifa endapo ataona viashiria vya ukatili vinafanywa na mtu yeyote katika mazingira atakayokuwepo mtoto ikiwemo ya mitandaoni. Licha ya kuwepo kwa msukumo wa mabadiliko ya teknolojia yanayopelekea watoto kuhamasika kutumia simu za mkononi, kompyuta na runinga katika kupata taarifa, ni jukumu la kila mtu kuwafundisha watoto matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii pamoja na kuwepo kwa mazingira stahiki ili kuwalinda na ukatili ikiwemo udhalilishaji wa kimtandao. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Mambo ya Ndani nchini Tanzania kutoka Julai 2022 hadi Mei 2023, jumla ya mashauri 14,184 ya matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto yalitolewa taarifa katika vituo vya polisi ikilinganishwa na matukio 12,642 yaliyotokea 2021 mpaka 2022. Aidha, katika hotuba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima alisema kuanzia Januari 2022 hadi Machi 2023, jumla ya matukio ya ukatili 15,901 yaliripotiwa polisi. Kati ya matukio hayo, kesi 671 ndio zilifikishwa mahakamani ambapo 368 zilitolewa hukumu na kesi 303 zinaendelea. TAMWA tunatoa wito kwa jamii kuendelea kufichua vitendo hivyo katika vyombo vya usalama ili kutokomeza matukio hayo dhidi ya watoto, kwani mtoto wa mwenzio ni wako. TAMWA tunatoa wito kwa serikali yetu sikivu, jamii ya Watanzania na wadau wote kushirikiana katika kushughulikia matukio ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ambayo yanaendelea kushamiri kwa kasi kubwa hapa nchini na duniani kote kama tunavyoshuhudia kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.